Gwajima anakwambia okoka, upako unakuja pale ushindi utakapotokea. Mimi ninasema kama Gwajima, upako unakuja.
Oye, acha.
Fredi Nganjilo vunja bei. Fredi Nganjilo vunja bei. Vunja bei. Ana mbambamba, ana mbambamba.
Angeline Mabula.
Ana mbambamba.
Kura yake ndio. Angeline Mabula.
Mama mchapakazi. Mheshimiwa.
Mwanaume huyo hapo huyo anaitwa Tarimba Abbas Tarimba. Huyo hapo mwanaume.
Niko hapa shoga yangu. Tarimba Abbas Tarimba. Sisi ndo wenyewe na chama wilaya ya Ilala. Mimi katibu mwenezi wa kata ya Kinyerezi. Wajumbe msitununie. 27 sio mbali. Wajumbe msinune. Wajumbe hawataki kununa. Sisi ndio tuliowachagua. Leo nao wanachagua. Wale wanatuona machizi. Sisi sio machizi, tuna akili timamu. Naona wajumbe wasinune, wapige kura. Wajumbe wanatupita tu hapa. Pigeni kura. Tunakutana 27 wajumbe. Chagua sisi wajumbe wanalindi. Msitununie. Tunatokea wilaya ya Ilala. Hilo jembe. Ukipita unasalimia.
Tumaliza kazi na panda mbinguni. Naitwa Zaka. Tumaliza kazi na panda mbinguni. Tumaliza kazi na panda mbinguni. January Makamba hajalogwa na baya. Hana baya, hajalogwa. Tumaliza kazi na panda mbinguni. Eh? Gwajima. Yeye namjua. Ila tumaliza kazi na panda mbinguni. Kazi yangu ni moja tu. Aje naona Makamba. Sawa. Ah, niache. Oda yangu ni moja tu. Nimetoka mbinguni, oda yangu moja tu. Nimeshusha toka mbinguni, sawa. Kuja kumwapisha kumtaja rasmi mheshimiwa anaitwa January Makamba. Yeye anatakiwa ashinde wa kishindo. Sawa. Ah, sasa mimi sawa, namjua. Namjua. Eh. Sawa. Oda yangu ni moja tu. Ah, sawa. Sawa. Ana baya ndio. Ana baya.
Wewe hapo Tarimba Abbas Tarimba.
Waja waja waja. Geita. Chacha Peter Wambura Geita.
Mwanyika manake mwelevu. Mwanyika.
Innocent Bashungwa. Mwandishi wa habari nakubali. Innocent Bashungwa huyo hapa.
Balozi.
Ndio bwana, nape nawe.
Angeline Mabula. Nini kinalia?
Chuma, chuma kinalia chuma.
Nini kinalia?
Chuma, chuma kinalia chuma.
Canadian, Canadian. Ndege ya chama, chama kikubwa cha CCM. Angeline Mabula, Angeline Mabula. Nini kinalia?
Chuma, chuma kinalia chuma.
Nini kinalia?
Chuma, chuma kinalia chuma.
Nini kinalia?
Chuma, chuma kinalia chuma.
Lete Mabula, lete Mabula.
Wameamua wajumbe, ndugu zangu wajumbe, tunaomba wajumbe wameamua, wanasema hivi, waneki 20, mama ntilie mmoja, Shilole mtu wa watu, mpambanaji. Dada yangu mkurugenzi ameona, anajua, anamjua. Wajumbe wameamua, mpambanaji mwenzao, mwanamama mwenzao asiyejisikia, anakipigania chama, anakipigania chama. Mama ntilie mmoja, kama tunaomba nchi inafahamu, anakipigania chama, mwanachama huyu ndio anafahamika, ndio mboga mboga, kuna kujigaragaza, kujibidia. Wajumbe wameamua kaka.
Mama ntilie kila la heri. Asante, nashukuru. Haya, tunategemea kuiona.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.